Ya usajili unaendelea na sasa tunasubiri muda ufike tuanze kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine katika wale ambao tumewasajili. Bado tupo katika zoezi la kuwatoa wale ambao hatuna mpango wa kuendelea nao kwa ajili ya msimu ujao. Tukishalimaliza hilo ndani ya wiki hii, wiki ijayo tunaanza kushusha wale ambao tumewasajili kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports. Ya msimu ujao tunakusudia kuwa na timu imara, timu bora sana, timu tishio, na ndio maana tumeondoa watu wengi ndani ya timu yetu, wale ambao tunaamini kabisa huko mbele hawawezi kutusaidia kutimiza malengo ya taasisi. Kwa hiyo kwa aina ya watu ambao tumeondoa, idadi yao inatoa taswira ya kwamba huko mbele tumedhamiria kuwa na timu ya ushindani, timu bora, timu yenye kuleta mataji ndani.
Kuondoka kwa Jonas Mkude hapo kwenu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wewe kama Ahmed Ally umezipokeaje taarifa hizi?
Sio swala la urafiki, ni swala la Jonas Mkude kumaliza utumishi wake ndani ya Simba, na hili ni swala la kawaida. Kila mtu katika taasisi aliyopo atapita atamaliza muda wake. Inauma kumwaga Jonas Mkude, lakini huo ndio ukweli ambao kila mtu anapaswa kukabili, ya kwamba Jonas Mkude ametumikia Simba kwa muda mrefu, kwa mafanikio, kwa heshima kubwa, lakini muda umeamua Jonas Mkude akaangalie maisha sehemu nyingine na Simba ianze maisha mapya bila Jonas Mkude.
Kumekuwepo na taarifa za Joash Onyango kuandika barua tena kutaka kuondoka hapo kwenu Simba. Labda wewe msemaji unasemaje bwana Ahmed Ally, taarifa hizi zina ukweli wowote kwamba Joash Onyango sasa rasmi anataka kuondoka, haitaki Simba tena?
Inawezekana hizo taarifa zimeletwa kwenu. Nyie ndio mnaweza mkaa kwenye nafasi nzuri ya kujibu, lakini kwa sisi kama Simba hiyo taarifa hakuna.
Niko Joash Onyango bado ataendelea kuhudumu kwa wekundu wa Msimbazi,
bado ana mkataba wa mwaka mmoja unusu ndani ya Simba Sports.